Sikilizeni ya hadithi. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume. Faqala, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, adbarati dunya anni, dunia imenitenga. Mnanisikia vizuri? Dunia imenitenga, maana yake ni kwamba mambo yangu ni mazito duniani, shughuli zangu zimekwama. Waqallat dhatu yadi, hata mimi kipato changu kimekuwa ni kidogo, kipato changu ni kidogo. Anamwambia Mtume hapo, na wakati anazungumza namna hiyo Umar bin Khattab yupo pale, tunasikilizana vizuri. Faqala, Mtume akamwambia, aina anta min safwati lmalaika, upo wapi wewe na kuhusu nyiradi malaika wanazoziomba? Kwa maana kwamba Mtume anamfundisha uradi ambao malaika wanauomba ule uradi. Sasa sikia huo uradi wa malaika, chukua hiyo, unachukua hiyo. Haya, faqal wa tasbihu lkhalaiq biha yurzaqun, na ni tasbihi za viumbe ambao wakileta tasbihi hizo Mwenyezi Mungu anawapa riziki. Faqala Umaru, Umar kumbe naye alikuwepo pale, ni mtu mwenye kipato kizuri, tajiri kama vile tunazungumza hapa, alafu wapo katika baadhi ya matajiri ndugu zetu wenye uwezo, yupo pale anaambia shekhe, hiyo dua inasemaje hiyo? Si watu wote watashangaa sasa, huyu bwana tunavyomfahamu naye anaomba hiyo dua eh. Sasa Umar akamwambia, ma huwa ya Rasulullah, hiyo ni dua gani? Ni tasbihi gani? Uradi gani huo wa kulegeza vyuma? Faqala, sikilizeni vizuri, Mtume akasema, antaqula baina tului lfajri wa ila an tusalli alghadata mi'ata marra, unatakiwa uradi huu uusome tangu alfajiri ilipochomoza kwenye adhana ya kwanza mpaka utakapokuwa umeswali alfajiri, usome uradi huu mara 100. Sio adhuhuri, usome uradi huu, yana maana mara 100. Uradi wenyewe ni upi? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfiruka. Mtume akamwambia taatika dunia, ukisoma uradi huu mara 100 baada ya alfajiri na baada salatu ima baada ya alfajiri, wakati ule wa adhana hukuwahi, lakini umeusoma uradi huu baada ya alfajiri, umekaa umetulia, baada ya kuleta nyiradi unauleta mara 100. Mtume akasema taatika dunia wa hiya raghima saghira, dunia yenyewe itakufuata kwa lazima, itakuwa inakufuatilia na itakuwa ni dhalili kwako. Wama min kalimatin taquluha, kila neno ukilisoma katika hiyo tasbihi, watukhlaqu minha malakun, anaumbwa.